Rais William Ruto ametangaza kubuniwa kwa tume ya mahakama itakayochunguza vifo vya halaiki vinavyoshuhudiwa katika eneo la Shakahola, kaunti hiyo ya Kilifi. Rais aidha ameahidi kufanya mkutano na viongozi wa kidini kubuni mikakati ya kudhibiti makanisa humu nchini. Haya yanajiri huku mtu mmoja zaidi akiokolewa kutoka msitu wa Shakahola. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Huku maafisa wa upelelezi wa mauaji katika kitengo cha DCI bado wakiwa na kibarua cha kufukua maiti zaidi msituni Shakahola, Rais William Ruto ametoa mustakabali wa kitendawili hiki cha mauaji. Ruto akisema kuwa wiki hii atabuni tume ya mahakama kuchunguza kilichojiri, na kufikia sasa maiti 110 zimepatikana Shakahola.
Tunaweka Judicial Commission of Inquiry so that we can get to the bottom of what really happened in Shakahola with the Mackenzie and all his collaborators.
Akizungumza akiwa eneo la Pokot Kusini, Rais Ruto alionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa usalama waliozembea kazini, akisema baadhi yao wamepokea uhamisho siku mbili zilizopita.
Tumewaambia watoke kwanza ndio tujue what really happened.
Rais pia akisisitiza kudhibitiwa kwa maeneo ya kuabudu. Tukirejelea msituni Shakahola, mtu mmoja ameokolewa leo kutoka msitu huo, familia yake iliyofika makafani ya Malindi ikijawa na hisia.
Kapigiwa simu kwamba mtoto wangu amepatikana sehemu zile za Shakahola akiwa ameokolewa.
Tunasikia uchungu na tumekuwa sote na tumekuwa tukiomba ili Mungu afanye miujiza apatikane. Hivi ni kushukuru japo mpaka tumuone vile alivyo, lakini tunashukuru Mungu.
Kijana huyu wa miaka 24 aliondoka kwao kwa kisingizio kuwa amenunua shamba Shakahola. Mbali na familia hii, nyingine zaidi zimezidi kuwasili Malindi kutafuta jamaa zao. Ya hivi punde ikiwa ni ya Benson Mutimba kutoka Siaya anayefuatilia habari za wanawe wawili.
Akasema mimi niko na watoto wako, usihangaike, kuja na mama na wale wamebaki, mkuje msikie mahubiri yangu, alafu dunia iko inaisha, Yesu anarudi, alafu ndio mrudi nyumbani. Akasema umefaulu uchukua watoto wangu wote wanne. Kama unasema nikuje, wewe ni mtu mzuri kweli. Na hii mahubiri yako hii ni tofauti na yenye nasikianga kwa kanisa tukuhubiriwa. Akasema utafanya hivyo kama unapenda watoto. Baadaye nikaona watoto wananiambia, "Daddy, sikia yenye pastor amesema."
Kwa Benson anadai kukutana ana kwa ana na kumkanya Paul Mackenzie dhidi ya kuwashawishi wanawe. Polisi wana ushahidi kuwa wanawe walishirikiana na Paul Mackenzie.
Nikaenda kwa polisi wakatrack pia wakapata ni hivyo, penye simu ya pastor iko ndio penye simu ya mtoto iko. Wakanituma na polisi nikuje Safaricom Westland kuconfirm. Nikakuja kwa Safaricom wakaconfirm, akaona hata mtoto wangu ametoa shilingi 200 kwa simu yangu akatumia Pastor Mackenzie. Nimeleta jina yake nasema Pastor Paul Mackenzie.
Kinachosubiriwa hapa katika makafani ya Malindi ni shughuli ya upasuaji inayotazamia kuanza wiki kesho, na makafani tamba hii itakuwa inaweza kutumika wakati maiti ambazo zimeweza kufanyiwa upasuaji zitakuwa zinaletwa hapa ili kuweza kuhifadhiwa kabla ya familia kuweza kuchukua maiti hizo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Malindi, kaunti ya Kilifi.